Hii ni taarifa mbaya kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Ni baada ya kiongozi mkubwa wa dini hiyo kufariki dunia. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mimi ni Princess Kiuli. Kama tunavyojua, dini ya Kiislamu inaongozwa na taratibu na misingi ya dini hiyo toka kitabu kitakatifu cha Quran, ambapo chimbuko la dini hiyo pia lipo katika mataifa makubwa kama Maka, Madina na mengine ya Kiarabu, ambayo husaidia zaidi kuikuza na kuisambaza dini hasa kwa mataifa yetu ya Afrika. Tumefikiwa na taarifa ya kufariki dunia kwa shehe mkubwa ambaye alikuwa akijitoa sana kupambana kuisambaza dini na misingi yake hasa kwenye mataifa yetu ya Afrika. Sheikh Abdulaziz bin Abdullah Al-Shehe ametangazwa kufariki dunia tarehe 23 Septemba 2025 akiwa na umri wa miaka 82. Shehe huyu alikuwa ni mmoja wa viongozi wa Kiislamu wenye hadhi kubwa duniani, hasa katika ufalme wa Saudi Arabia. Alikuwa mufti mkuu wa Saudi Arabia, nafasi aliyoichukua mwaka 1999, ambapo alirithi nafasi hiyo ya Sheikh Abdulaziz bin Baz ambaye alikuwa mufti mkuu wa zamani wa nchi hiyo. Sheikh Abdulaziz Al-Sheikh alizaliwa Novemba 30, 1940 huko Maka katika familia ya Kiislamu yenye heshima na alikuwa miongoni mwa wanazuoni maarufu wa dini ya Kiislamu. Kitu cha kushangaza ni kwamba shehe huyu alipoteza uwezo wa kuona, kuzimia akiwa kijana. Hii ilimkabili, lakini hakurudi nyuma kimasomo na utume wake. Alisoma dini akiwa haoni hivyo hivyo kwa njia ya kusikiliza. Alisomea sheria ya Kiislamu, sharia na masuala ya dini katika vyuo vya Saudia na baadaye akawa mwalimu wa sheria ya Kiislamu. Hili ni zito na linaloshangaza. Alikuwa msaidizi mkubwa wa kidini hasa katika mataifa ya Afrika ikiwemo Tanzania pia. Kifo chake kinaaminika kuwagusa wengi akiwemo kiongozi mkuu wa nchi, yani rais, mufti wa Tanzania, shehe mkuu na waumini pia, kutokana na mchango wake katika taifa letu. Katika kipindi chake cha uongozi, Sheikh Abdulaziz Al-Sheikh alichukua hatua muhimu katika kuimarisha masuala ya kidini nchini Saudi Arabia na duniani kwa ujumla. Alikuwa na mchango mkubwa katika kuongoza mazungumzo ya kidini, hasa yale yanayohusu sheria za Kiislamu na mafundisho ya dini. Alijitolea kwa ufanisi mkubwa katika kuboresha elimu ya Kiislamu, akielekeza nguvu katika kueneza maarifa sahihi kuhusu sheria za Kiislamu na kutetea misingi ya dini ya Kiislamu kwa umoja na mshikamano wa waumini. Sheikh Abdulaziz Al-Sheikh alijulikana kwa msimamo wake mkali kuhusu kuhimiza maadili na sheria za Kiislamu katika jamii ya Saudia, Afrika na duniani kwa ujumla. Alihimiza jamii kuzingatia misingi ya haki, amani na utulivu kulingana na mafundisho ya Quran na Sunna. Aidha, alichangia pakubwa katika kudumisha usalama wa kijamii kwa kupitia mikutano na semina mbalimbali zilizolenga kutoa ufafanuzi kuhusu masuala ya dini ikiwemo urithi wa dini, ndoa, familia na haki za binadamu kulingana na mafundisho ya Kiislamu. Kifo cha Abdulaziz Al-Sheikh ni pigo kubwa kwa jamii ya Kiislamu, hasa kwa waumini wa Saudi Arabia, Afrika na wale waliokuwa wakitafuta mwanga wa uongozi wake. Taifa la Saudi Arabia limepoteza kiongozi muhimu ambaye alijitahidi sana kuhifadhi na kueneza mafundisho sahihi ya dini ya Kiislamu na ambaye alikuwa kielelezo cha kujitolea na uchaji wa Mungu kwa umakini mkubwa. Mseto Media tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wewe waweza acha maneno yako hapo chini ya mwisho mwema. Mimi naitwa Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.